Anatutetea. Anasema usiogope ijapotetemeka milima. Kwa maana saa nyingine hata lile tetemeko likija la kawaida, ukisikia tetemeko si unaogopa? Yaani likitokea tetemeko kila mtu aliyeko mahali anajificha, ni kwenye nyumba, mwingine anatoka nje, ili hii nyumba ikianguka nitakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata nguvu kwa sababu tumemtegemea nani? Tumemtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tukienda ule mstari wa 8, njoni myatazame matendo ya Bwana jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Mungu anaweza akafanya matukio makubwa mahali ukashangaa ukasema hili limetoka wapi? Mungu saa nyingine anaachilia kama alivyoachilia gharika wakati wa Nuhu. Watu wamemwasi, watu wanaambiwa watubu hawasikii, watu hawataki kumfuata Mungu. Akasema nitafutilia mbali. Kweli akafutilia mbali.